Global Exclusive.
Kila siku watu wa hivyo hapo, kila siku.
Kitu kama hiki.
Yaani kila siku watu, pole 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 atakuja tu kila siku, kwa sababu hao hao ndio baadaye wanatukana. Wakaja hivyo kwa sababu nilichukizwa, sijachukizwa na kufungwa, nimechukizwa na mwekezaji. Mo kama anatunyanyasa. Bora Yanga ambao wananchi wamechukua bakuli wamejikusanya. Huwa naamua tu siku nafunga geti mapema au uache. Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Sisi ni watu wazima tunaelewa.
Global Exclusive.
Mambo vipi?
Mambo safi kwema.
Uko good?
Niko good.
Za siku.
Unaona unazidi kupendeza tu.
Kama wewe 2020 nasemaje?
2020 ni kufanya kazi. Na unapofanya kazi unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi maana yake unatekeleza kabisa matakwa ya serikali iliyokuwa madarakani.
Hongera sana kwanza kwa kuiona 2020 kwa sababu nina muda mrefu tangu mwaka jana hatujaonana. Mwijaku, kitu ambacho mimi kimenifanya zaidi ni kutafute. Nimekuwa ni mtu ambaye napita sana kwenye akaunti yako ya Instagram na umekuwa ukiposti vitu vingi tofauti tofauti. Kwanza nikupe hongera kwa kutumia muda mrefu kuandika zile caption kwa sababu ni caption ndefu. By the way, kwanza nikupe pole pia kwa siku ya jana Simba kwa kilichotokea. Najua ni shabiki wa kindakindaki wa Simba. Pole sana.
Wanasema asante kwanza nikushukuru, lakini mimi matokeo ya jana kufungwa sikuumia sana. Ila nilikuja kuumia baada ya kuona tweet ya mkurugenzi. Tweet ya mkurugenzi ndio iliniumiza sana. Nikajiuliza, nikajaribu kutafakari. Ukiingia kwenye bio yangu leo utaona nilikuwa vitabu, kuna vitabu vingi nilikuwa navisoma na vitafuta. Kwa vitabu navitafuta nikawa naangalia matajiri wengi hawa. Matajiri wengi ambao wamewekeza sehemu mbalimbali. Je, huwa wakipata dhoruba huwa hapo hapo ana react kuingia kwenye social media au vipi? Of course ndio Mheshimiwa MOO DEWJI kweli Simba tunamhitaji na pesa zake tunazihitaji kwa sababu ya kufikisha mpira mbele, lakini kitendo cha kutweet jana kutuambia kuwa hana mpango na kukua katika bodi ya wakurugenzi, ila atabaki kuwa kama investors kwa sababu tu ya kufungwa, na akaweka wazi kuwa ameshalipa zaidi ya bilioni 4 kwa wachezaji. Kiukweli mimi kama shabiki wa Simba kilinikwaza kwa sababu sisi mashabiki tunaumia pengine kuliko wao. Ila lingine ambalo limeniumiza nikiangalia mbona wawekezaji wakubwa wengi wamewekeza kwenye matimu makubwa. Tungechukulia mfano Mheshimiwa MOO DEWJI ni shabiki wa Arsenal. Mimi nilitegemea angejifunza kupitia Arsenal. Wawekezaji wa Arsenal unawajua wewe. Sitaki kuwataja hapa nikawapa promo, unawajua, lakini angalia Arsenal imefanya vibaya. Umeshasikia hata siku moja wametweet, wametishia kujitoa? No, lakini unajua mpira utakuja kulipa siku za mbele za usoni. Ibidi awe na subira, angekaa kimya. Jana wengi tuliumia tulikaa kimya. Kwa hiyo mimi nilitegemea na Mheshimiwa MOO DEWJI angekaa kimya, angesubiri au angecount 1 to 10, angelala, kesho angeamka, angekuwa fresh. Lakini ile tweet yake kweli mimi jana, yale matokeo nilichukulia kama mpira, lakini tweet yake iliniumiza. Hakuna timu itaweza kufanya vizuri kila siku. Hakuna timu ambayo itakuwa inafanya vizuri kila siku kila siku tu. Lazima kuna siku ya kuumia, kuna siku ya kupigwa, kuna siku ya kufungwa, kuna siku ya draw. Sisi tulishajitune, lakini tweet yake ndio ilituumiza sana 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 sana. Mimi binafsi iliniumiza, ndio maana leo nimejaribu kuandika kwa kirefu. Na nia na mzuri kuandika leo nilikuwa namuonyesha mifano ya wawekezaji wenzie ambao pengine yeye amewazidi au wamezidiana au wako sawa wanavyowekeza, na wakiwekeza huwa timu ikifanya vibaya anachukua maamuzi bila kuja kutu attack katika mitandao. Kwa sababu jana alitupa pressure. Mimi binafsi alinipa pressure. Ukawa muamini mpaka message hapa mke wangu kaniandikia, nitakupa tu isome wewe ili uamini kwa yani message ya jana iliniumiza sana. Nataka uone ushahidi, usifikie labda ni uongo. Huyu hapa the cute. Soma message anaandika hii.
Kweli kama ninazao kweli Simba, kwa hiyo wakifungwa ndo tunanuniwa hata tusiohusika. Sasa wewe nuna, ukimaliza na mimi nitaanza kununa ili uone raha ya kununiwa bila sababu.
Bila sababu ni mpira.
Kwa hiyo ulinuna.
Yaani nilikuwa naona kila kitu nyumbani nakiona kibaya. Lakini nikiona kitu kibaya baada ya kuona ile tweet, yani nikazidi kutibuka. Kwa hiyo nikasema hapana, niondoke nyumbani. Mimi nimeondoka nyumbani leo saa 11 kasoro. Kwa sababu kuepusha tu sio kawaida yangu, kwa sababu nikizidi kukaa pale pakucha nitawanunia au nitafanya kitu kibaya. Wakaja hivyo, kwa sababu nilichukizwa, sijachukizwa na kufungwa, nimechukizwa na mwekezaji. Mo kama anatunyanyasa sasa. Kiukweli anatunyanyasa. Timu ikifanya vibaya anatishia kujitoa. Timu ikifanya vibaya haitakiwi. Yaani kuna muda unakuwa unafikiria ni bora Yanga ambao wananchi wamechukua bakuli wamejikusanya kuliko sisi. Kwa sababu sisi anatufanyia sasa kama vile ni kunyanyasa. Unajua mtoto ukinyanyaswa. Mimi nishawahi kukaa na mtoto ambao yatima. Huwa naamua tu siku nafunga geti mapema Au uachi hela, unaona zile athari. Kwa kiukweli Mheshimiwa Mo nampenda sana, asitunyanyase.
Lakini kupitia kama umejaribu kupita pia kwenye akaunti yake, ameposti baada ya muda fulani kwamba what happened to my account. Mimi kwamba kile kitu ambacho kilikuwa posted kwamba yeye mwenyewe alishangaa, pengine labda account yake ilikuwa hacked ama kuna kitu chochote kile happen, sielewi. Lakini sijui ili umelichukuliaje pia.
Akili ya kuambiwa changanya na ya kwako. Mshalipata eh? Sisi ni watu wazima tunaelewa. Lakini sasa hii ni alama tosha, ni alarm tosha tumeshapigiwa sisi watu wa Simba. Tujue kama kuna wawekezaji wengine tunaomba wakaribie. Tuwe na wawekezaji at least watatu wanne. Kuwa na mwekezaji mmoja matokeo yake ndio haya. Jana hamna hata kiongozi mmoja ambaye angeweza kununua mdomo baada ya ile Twitter. Viongozi wote wamekaa kimya. Tunamshukuru mkuu wa mkoa ametusaidia, ameenda kuongea na Mo, amerudi. Lakini kiukweli lazima tupate wawekezaji kama wanne watano, au ni bora sisi tuwe kama Yanga. Yanga timu ya wananchi, kila mtu kawekeza pale. Tunachekaga anapitaga na bakuli, lakini kwenye bakuli huwezi kumtingishia kibiriti. Kwa sababu kwenye bakuli mnakuwa wengi, wote mnakuwa mmeinvest kwenye timu. Hii ndio athari ya kuwa na investors mmoja. Lakini all in all mimi namshukuru Mungu, tajiri wetu amerudi. Tuendelee kupambana, timu tunaipenda, timu nyingine inatupa homa sisi. Mimi kama hivi unaona nimeona message ya mke wangu. Lakini nashukuru amerudi kidogo, wacha tusubiri mechi ya Jumapili hiyo tuone tunaanzia wapi.
Mbwembwe bado zitaendelea kama kawaida.
Kiukweli sasa inabidi tusubiri kidogo, tusipapatike sana. Maana tukipapatika ndio na mtihani mkubwa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo utakaoanza Machi 2020 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, electrical installation, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.